Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba watoto sita ambao waliaga dunia Ijumaa wiki iliyopita katika eneo la Kiaoni, Kitui Mashariki, kwenye barabara ya Kibwezi wamezikwa kijijini Muna, huku waombolezaji wakigubikwa na huzuni wakati wa maziko hayo. Kati ya sita hao, watoto watatu walikuwa wa familia moja, wengine wawili wa familia nyingine, huku mmoja akiwa wa familia tofauti. Steven Nzioka amehudhuria ibada ya wafu ya sita hao na hii hapa taarifa yake.
Mamia ya wakazi hapa walijitokeza kwa wingi mapema Ijumaa kuwapa buriani watoto sita wa shule ya msingi ya Choani na ya upili ya Choani walioaga dunia wiki jana baada ya kugongwa na gari aina ya Probox walipokuwa wakielekea shuleni. Majeneza sita yakipangwa hapa mbele ya halaiki ya waombolezaji waliojawa na huzuni.
Hii familia ilikuwa inategemea watoto sana, kwa sababu walikuwa wanawapanga wanafika shuleni mapema kabisa, na walikuwa wachelewi, na pia walikuwa werevu, walikuwa hawasumbui walimu kabisa.
Familia zikikosa la kusema kwa kuwapoteza wapendwa wao wengi kwa wakati mmoja.
Nimeongea vilevile na Waziri Chirchir na mpokee rambirambi zake. Tumeongea nikiwa kwa barabara, na ninajua atachukua hatua aweke matuta katika barabara hii.
And I got to know and I got to learn that kutoka Musa kwenda mpaka Athi, we have 11 black spots, but they have not been marked.
Kutokana na vifo vya watoto hao, Rais William Ruto alitoa mchango wa milioni 1 huku kamishna wa Kitui Kipchumba Ruto akiwatahadharisha madereva kuwa waangalifu.
Imechukua maisha ya watu wengi sana within Kitui. And we agreed yesterday tulikuja hapa. And before that we are going to put it in a security committee that the road is endangering people's life and something must be done.
Huku lalama zikitolewa kuhusiana na barabara hii ya kutoka Kibwezi kuelekea Kitui ambayo ni barabara ya kilomita 136. Macho yote sasa yanaangazia kwa serikali kuu kuona ni namna gani itafanya marekebisho. Stephen Nzioka, KTN, kutoka eneo la Choani, kaunti ya Kitui.
Asante sana Steven Nzioka. Kwingineko mtazamaji, naibu wa